Mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amesema kama wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini na jimbo la Iramba Magharibi watachagua wagombea wa CCM kuanzia nafasi ya rais, wabunge na madiwani, watahakikisha wanaanzisha masoko ya uhakika ya mazao kama vile vitunguu, alizeti na mahindi ili kukosesha tatizo kubwa la ulanguzi wa mazao ya wakulima. Samia Suluhu ametoa ahadi hiyo kwa nyakati tofauti katika mikutano ya kampeni mkoani Singida na kusema kuwa dawa ya walanguzi wa mazao ya wakulima itakoma pale wananchi watakapochagua CCM kwa sababu ilani ya chama hicho imebainisha wazi kuhusu uanzishaji wa masoko ya wakulima na usindikaji wa mazao ili wakulima wapate faida kubwa na kuimarisha uchumi wao. Taarifa ya Emmanuel Amasi inasomwa.
Mapambazuko ya siku na mapokezi moto moto ya mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan mkoani Singida. Rumba kidogo. Kura ya ndiyo ikaombwa kwa wananchi wa jimbo la Singida vijijini, ili hali tatizo kubwa la wananchi hawa ni shida ya masoko ya mazao yao, na Samia Suluhu anaeleza dawa ya kukomesha ulanguzi wa mazao ya wananchi.
Tunataka kuanzisha masoko katika maeneo bidhaa zinakolimwa. Singida ni walimaji wazuri wa vitunguu na mahindi pia na mambo mengine, alizeti. Tutaweka soko kama la Kibaigwa hapa Singida, ili mkulima ukisha kuvuna unajua soko liko wapi. Tunachukizwa sana na mtindo wa wanunuaji kuja mashambani, wanawalalia wakulima, wanatoa pesa ndogo kwa nguvu za wakulima. Kwa hiyo tutaweka masoko ili bidhaa zenu mpeleke sokoni, hakuna tena kulanguliwa na wale walanguzi wa katikati.
Kauli hiyo ya kukomesha ulanguzi wa mazao ya wananchi ikapokelewa vyema na wananchi wenyewe.
Mimi naona jambo hilo ni zuri, sababu ni serikali yetu, kwa hiyo wafanye bidii, lakini chama chetu cha CCM ni chama ambacho kina msingi imara.
Tetea mwingine yoyote wa upinzani sitafanya naye kazi, kwanza hatapata. Lakini Lazaro anaweza akaja ofisini kwangu, anaweza akaja nyumbani kwangu. Kwa hiyo nileteni Lazaro kwa maendeleo ya Singida Vijijini.
Kikifanya hivyo, kwa hiyo tutaimarika katika mambo haya.
Watutekelezee kwa hilo, tutawapongeza maradufu kwa kweli.
Akizungumza na wananchi katika kijiji cha Kiangege katika jimbo la Iramba Magharibi, pamoja na kutambulisha wagombea ubunge na udiwani wa CCM, mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan amesema pindi wananchi watakapochagua wagombea wa CCM kuanzia nafasi ya urais, ubunge na udiwani, watahakikisha tatizo la uhaba wa vifaa vya maabara na mabweni ya wasichana linapatiwa ufumbuzi haraka.
Tutaweka vifaa vyote vya maabara zilizomalizwa kujengwa, lakini pia kama alivyosema Mwigulu, mabweni ya watoto wanawake. Tumekuwa tukikerwa sana kuona watoto wetu wanawake hawamalizi masomo ya sekondari, mnawaghilibu ghilibu katikati hapa na kuwavunjia maisha yao. Sasa tukiwajengea mabweni, tumewatafutia usalama wa maisha yao. Watazaa watoto pale ambapo wako tayari kuzaa watoto, pale ambapo watakuwa wamemaliza masomo yao, na sio kuwadanganya hapa katikati.
Wananchi pia wakahimizwa kutunza kadi zao za kupigia kura ili ikifika Oktoba 25 mwaka huu wananchi wachague viongozi bora kutoka CCM kwa maendeleo endelevu.
Zangu wakina baba, vijana wetu, msitembee na shahada, mwende mkaziweke pale ambapo naamini, na ikifika siku hiyo toa kabisa shahada yako, nenda ukapigia kura.
Kutoka Singida, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.